Tunaona za usafiri pale kidogo zinaendelea, watu wametapakaa, na tuliona awali polisi ambao wako maeneo yale wakirusha vito za machozi. Kumbuka mara nyingi hao vijana huwa wanakutana maeneo yale kabla ya kuamua watachukua mkondo upi ama wataelekea njia ipi. Lakini kumbuka leo hii walikuwa wameahidi kwamba wao tu watakuwa wanaingia katikati ya jiji la Nairobi, alafu watulize tu wakipaza sauti yao kuhusiana na yale ambayo yanawasibu kuu zaidi ni hali ngumu ya maisha, ushuru mtazamaji, na vile vile matumizi mabovu wanasema ni ya fedha za serikali ambazo wao wenyewe ndio walipa ushuru. Hapo ni katika kaunti ya Mombasa mtazamaji. Kumbuka waandamanaji wao hapo walijitokeza tangu mapema na wanabeba matawi wengi wao, na vile vile wakiimba hizo nyimbo ambazo ni za kupaza sauti yao kuhusiana na kile ambacho kimefanya wajitokeze kwenye maandamano ya Jumanne ya leo. Wiki jana Alhamisi tuliona pia walijitokeza, Jumanne vile vile walijitokeza, na sawia taswira ambayo ama sawia na hali ambayo ilikuwa ikishuhudiwa katika miji mbalimbali, iwe ni maeneo ya Eldoret, iwe ni maeneo ya Kakamega, maeneo ya Nyeri. Wiki jana hali ilikuwa hivyo, lakini kwa leo tunaona Mombasa ni kama ambao leo wameongoza mkondo huu, hivyo basi wamejitokeza kwa wingi. Wengi wao hapo ni vijana mabarubaru, vijana wa Gen Z na vile vile wenzao wa Millenniums ndio wako pale maeneo yale ya Mombasa, na hivyo basi tunaona tujashuhudia vikosi vya polisi katikati ya maandamano hayo jinsi tumeona katikati ya jiji la Nairobi. Bila shaka ni hali ambayo tunafuatilia kwa karibu ili kukueleza pengine ni yapi yatajitokeza zaidi kuhusiana na waandamanaji hao, lakini unavyoona wamejitokeza kweli kweli, ni idadi kubwa hapo maeneo ya Mombasa, na hivyo basi sisi hapa ni kukueleza tu yale ambayo yanajitokeza, lakini picha ambazo ziko tukiangalia maeneo ya Nyeri, tukiangalia maeneo ya katikati ya jiji la Nairobi, ni kwamba kuna vikosi vya maafisa wa polisi, hususan polisi wa kukabiliana na fujo ambao wamekita kambi maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba wanapiga doria. Na mtazamaji, ndio hali hiyo kutoka kaunti ya Mombasa. Tutakuwa tunarejea pale baadaye kidogo, lakini kwa sasa nataka tufululize hadi maeneo ya Nyanza, ni kaunti ya Kisumu. Mwanahabari Bramwell Bwire yuko pale. Bramwell Bwire, waandamanaji wamejitokeza leo hii maeneo hayo ya Kisumu?
Shukran sana.